Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Bwana, hii ni exclusive update kutokea pande za Bongo Dar es Salaam. Bwana, kuna tukio kubwa sana kwa siku hizi mbili limetetemesha kidogo mji na limetetemesha mji wa Instagram kule. Kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba moja kati ya watu mashuhuri katika mitandao ya kijamii, huyu hapa anafahamika kwa jina la HAJI MANARA. Ni kwamba bwana HAJI MANARA akiwa kama msemaji mkuu wa Simba Sports Club na pia vile vile ni mtu ambaye kiukweli anafanya kazi na watu wengi sana ikiwemo Azam, ikiwemo bila kusahau hii hapa issue inaitwa Asas. Asas nao pia wako karibu sana na HAJI MANARA, lakini all in all ni kwamba ni mtu ambaye yuko ana ushirikiano mkubwa sana na wasanii wengi hapa Tanzania. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba moja kati ya wasanii ambao wako karibu na HAJI MANARA ni pamoja na DIAMOND Platnumz na bila kumsahau ALIKIBA. So ni kwamba DIAMOND na ALIKIBA ni wasanii ambao wako karibu sana na HAJI MANARA, na kitu ambacho kimewafanya wawe karibu ni kwamba ALIKIBA alishawahi kuwa HAJI MANARA alishawahi kuwa mwalimu wa ALIKIBA. Yani Haji alikuwa ni mwalimu wa ALIKIBA. Kwa hiyo alikuwa akimfundisha madrasa hapo kipindi cha utotoni, tunaweza kusema hivyo. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kwa ujumla ni kwamba HAJI MANARA ana mchango mkubwa sana katika tasnia ya mziki ya ALIKIBA, kwa sababu unafahamu kabisa kwamba kule madrasa huaga watoto wa Kiislamu wanapewaga nafasi ya kuimba kwa ajili ya kuimba zile kaswida na vitu vingine vya hapa na pale. Ile pia inaweza ikawa imesaidia kuinoa sauti ya ALIKIBA kuwa crispy kama jinsi sasa hivi ilivyo. So ukiachana hilo pia vile vile ni kwamba ALIKIBA alikuwa akisoma madrasa pamoja na Queen Darleen, yani dada wa DIAMOND Platnumz. Kwa hiyo moja kwa moja kulikuwa kuna family friend kati ya DIAMOND na HAJI MANARA, na mpaka sasa hivi DIAMOND na HAJI MANARA wanashirikiana katika mambo tofauti tofauti. Kama unakumbuka ni kwamba hata katika ile issue ya Simba siku ile ya Simba Sports Club sherehe yao pale uwanja wa Taifa DIAMOND alikuwepo na alikuwepo yupo karibu kabisa na HAJI MANARA. So hivyo ni vitu ambavyo kiukweli vinaonyesha kabisa kwamba ushirikiano uliopo kati ya Haji pamoja na wasanii hawa ni wa hali ya juu. Na HAJI MANARA mwenyewe pia alishawahi kufunguka kusema kwamba siku akija kuoa basi lazima ALIKIBA na DIAMOND Platnumz wataperform katika harusi yake, wapende wasipende, kutokana na jinsi anavyoshirikiana nao, na wote hao ni kama wadogo zake tu na uaga wanawasiliana mara kwa mara. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba imeshindikana hayo kutokea, lakini haijawa issue kwa sababu kuna mazito wameyafanya kwa ajili ya kumsupport kaka yao huyo HAJI MANARA. Kuna vitu ambavyo DIAMOND amefanya na kuna vitu ambavyo ALIKIBA pia amefanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kumuonyesha Haji kwamba wapo pamoja. So ni kwamba HAJI MANARA bwana ni kwamba ameoa na ameoa siku ya jana na pia vile vile sherehe imehudhuriwa na watu wengi sana ikiwemo watu mashuhuri kama vile wakina GSM Mall walikuwepo pale, wakina GSM mwenyewe alikuwepo, bila kusahau ni kwamba Mheshimiwa Rais mstaafu, namzungumzia Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alikuwepo pale katika harusi hiyo ya HAJI MANARA. Bila kumsahau makamu wa zamani wa rais ambaye anafahamika kwa jina la Khalib Bilal na yeye pia alikuwepo, na viongozi wengine wakubwa wa dini wengi walikuwepo. Haji mwenyewe pia amechukua nafasi hiyo kwa ajili ya kutoa shukurani kwa Watanzania, lakini kabla hajatoa shukurani alikuwa aliwa notify watu kwamba harusi yake inarushwa katika moja kati ya vyombo vya habari hapa nchini, ambapo Haji mwenyewe aliandika kwamba Watanzania wenzangu, naombeni tena muda wenu leo kupitia harusi ya taifa itakapofika saa 2 usiku. Channel ya sinema zetu 103 itakuwa mubashara kutokea Serena Hotel kuwajuza nini kinachojiri usiku wa leo. Picha za juu ni jana pale City Mall kulipofanyika Ramsey maalum iliyoongozwa na bendi ya Gusagusa, DJ Bula na wengine wengi kutokea pande za Clouds FM. So baada ya kuposti hivyo ni kwamba kilichotokea next day ni kwamba Haji sasa aliposti ile kwa ajili ya kutoa shukurani kwa watu wote ambao wamemsupport kwa namna moja au nyingine, ikiwemo viongozi na watu wengine mashuhuri ambao walifika katika sherehe yake hiyo ya harusi, ambapo aliandika kwamba alhamdulillah, hatimaye tumemaliza salama jambo letu, shukrani wa Tanzania wenzangu. Shukurani wa Tanzania wenzangu kwa kutuweka tunapostahili. Haji aliendelea kusema kwamba Mmetupamba mno na hatuna cha kuwalipa. Tunawaahidi hii itakuwa ni kapo ya mfano yenye upendo na heshima, yenye utulivu na itakayosimama katika maadili sahihi ya dini zetu. Dua tu, aliandika hivyo HAJI MANARA. So ukija sasa kwa upande wa ALIKIBA na DIAMOND Platnumz, kama nilivyokuambia hapo mwanzoni, ni kwamba ALIKIBA alifanya kitu na kiukweli pia naye pia ameonyesha jinsi gani kwamba anajali kitu au anajali mchango wa HAJI MANARA kwa namna moja au nyingine, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram ALIKIBA aliweka posti ya HAJI MANARA akiwa na furaha sana na bonge moja la smile akiwa na mkewe huyo aliyofunga naye ndoa siku ya jana, akaandika pale mashallah, mashallah, hongera sana Maalim HAJI MANARA, na waombea heri katika ndoa yenu na masikilizano. Amen. Amen. Sponsored by Kiba, hashtag King Kiba. Hicho ndicho alichokiposti ALIKIBA kupitia ukurasa wake wa Instagram kuonyesha kuwa anajali mchango wa HAJI MANARA kwa namna moja au nyingine. Lakini pia vile vile hakuwa ALIKIBA peke yake, bali mtu mwingine ambaye pia naye pia alikuwa yuko karibu sana na HAJI MANARA na anamkubali sana, huyu hapa ni mwana Simba mwenzie, huyu ni DIAMOND Platnumz. Naye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba DIAMOND aliposti picha ya HAJI MANARA akiwa anabusu mikono ya mkewe, kisha akaweka caption ambayo inasomeka kwamba my brother HAJI MANARA, roho imeniuma sana kukosa katika siku yako hii kubwa kutokana na mambo ya kazi, lakini naamini Mwenyezi Mungu ana mipango yake. Najua nao mnaenda honeymoon, mkirudi tafadhali naomba wasaa nije kuwatembelea nyumbani, nami niwaletee kizawadi changu. Hongera sana, Mwenyezi Mungu awajalie ndoa yenye upendo, masikilizano, amani, mafanikio na kudumu. Hicho ndo kitu ambacho DIAMOND Platnumz ameandika ujumbe huo kwenda kwa HAJI MANARA. So ni kwamba DIAMOND mwenyewe amewaahidi kwamba wakitoka honeymoon, yani kwenye fungate, wakitoka honeymoon yeye HAJI MANARA na mkewe, basi anaomba wamjulishe kama itawezekana ili aweze kuwatembelea na awapelekee zawadi kwa ajili ya ndoa yao hiyo. Na kiukweli inaonyesha kabisa DIAMOND ameonyesha hisia zake kwamba imemuuma kweli kuto kuhudhuria kwa sababu alitamani sana awepo, ukizingatia kwamba ni sehemu ambayo viongozi wengi sana walikuwepo na MANARA pia ni mtu wa karibu sana na DIAMOND Platnumz, kwa hiyo alitamani awepo lakini ikashindikana kwa sababu alikuwa anaendelea na mishemishe nyingine. Hivyo hivyo pia ni kwa Kiba, kwa sababu Kiba pia ukitazama alikuwa yuko South Africa na DIAMOND naye alikuwa yuko Arusha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shughuli zake zinaendelea, kwa sababu sasa hivi yupo katika hatua ya inaitwa tumewasha tour na ilikuwa Arusha, kwa hiyo ikabidi akashindwa kuhudhuria harusi ya HAJI MANARA. Lakini all in all ni kwamba ameonyesha kuwa anajali na vitu vingine kama hivyo, kwa hiyo inapendeza kwa kweli. Ukiwa kama mdau, dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kucomment, na pia vile vile usisahau kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.